Wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Yaqulu azza min qaili fi muhkami kitabih: alam taraw anna Allaha sakhkhara lakum ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batinah wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Baada ya Luqmani kuelezea mawaidha yake akimwezea mwanawe na kuonesha uzito na umuhimu wa tabia njema na kuonyesha hatari na uovu ulioko katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuonesha umuhimu na uzito ulioko katika kumpwekesha, kumwahidisha, kuwa na tauhidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Luqmani maneno yake yashakoma, lakini yatiliwa nguvu na mapokezi na riwaya zinazotoka katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jaa rajulun ila rasulillah, kuna mtu alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala, akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ausini, nipe na mimi wasia. Saa nyingine yafaa mtu ende kwa mwenziwe amwambie nipe na mimi wasia. Kiona kuna mtu amekuzidi kielimu, amekuzidi kiuchamungu, amekuzidi kimaarifa, unao nafasi ya kwenda kwake kumwambia ausini, nipe na mimi wasia. Asa akakulekeza mambo yakakufaidisha katika maisha yako, au akakulekeza mambo yakakutoa katika hatari, yakakutoa katika balaa. Sasa huyu alipokuja kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ausini, nipe na mimi wasia. Fakana fima ausahu an qala, ikawa katika yale aliyomuhusia Mtume mtu huyu ni kumwambia alqi akhaka biwajhin munbasitin, ukiweza kutana na ndugu yako na uso ambao kwamba una bashasha, uso mkundufu, uso wa furaha. Mwenzako unapomtokea au akikutokea, usimpe uso wa kumuonesha una ghadhabu au una kero. Mpe uso wa furaha, mpe uso wa bashasha. Hunu ni wasia wa Bwana Mtume katika kuonesha uzito na umuhimu wa mtu kuwa na tabia njema. Kuna watu hawajui kuteka, hawajui kutabasam. Wao kila ukipambana nao ni ghadhabu, Kila ukipambana nao ni dhiki. Hii si tabia njema. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine ambayo kwamba imepokewa anil Imam Sadiq alayhi salam, albirru wa husnul khulq ya'murani diyari wa yazidani fil a'mal, wema na tabia mzuri huamirisha majumba na huzidisha umri. Yani wewe ukiwa na tabia njema na ukawa ni mwenye kutenda mema, na tija yake na faida yake utakayokuipata, kwanza nyumba yako itakunduka, maisha yako yatakuwa mazuri na umri wako utakuwa mrefu, kwa sababu ya tabia njema, kwa sababu ya tabia mzuri. Kuna kisa chatolewa, bwana mmoja alikwenda kwa imamu na alikuwa fakiri maskini, akawa ataka aombewe afungukiwe na yeye apate mali, apate maisha mazuri. Akaambiwa kuna miaka 15 ya furaha, ya pesa, ya neema, kisha kuna na miaka mingine 15 ya makero, ya dhiki, ya umaskini. Sasa wewe tagua, wataka ipi ije mbele? Tuanze na ipi? Huyu bwana akasema, wata nende nyumbani mkashauriane na mke wangu. Akatoka akaenda kwake, akashauriana na mke wake. Mke wake akamwambia, hapana, tusingojee miaka 15 ya mbele ndio tufurahi, mwambie twataka hii ya mwanzo. Akarudi akaelezea kuwa tumeamua hii miaka ya mwanzo tuishi maisha mazuri, tuishi maisha ya furaha. Basi Mungu akawafungulia neema zikawashukia, wakawa waishi vizuri, waishi maisha ya furaha, lakini wakawa katika kuishi kwao zile neema hawazitumii peke yao. Penye fukara iwasaidiwa, penye mjane iwasaidiwa, maskini iwasaidiwa, yatima iwasaidiwa. Ikawa kuna watu wanufaika, kuna watu wafaidika katika maisha yao. Wakaendelea na hali kama hiyo, miaka 15 ikamalizika, ukaingia mwaka wa 16, mwaka wa 17, mwaka wa 18, mambo yaendelea vizuri, maisha yazidi kufunguka. Yule bwana akarudi kwa imamu, kenda akamuuliza, mvipi, miaka 15 ya raha ishamalizika, mbona mpaka sasa sisi tuko katika neema, mpaka sasa tuko katika furaha?
Akajibiwa akaambiwa, vile mulivyoitumia vizuri ile miaka 15 kwa kuneemesha watu, kwa kufurahisha watu, kwa kusaidia watu, Mungu amebadilisha, na hii 15 pia mtaendelea na starehe. Kwa hivyo unapopawa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na neema ile ukaitumia vizuri, ni moja katika sababu ya kuifanya ile neema idumu kwako, na ni moja katika sababu ya kufanya umri wako uwe mrefu, afya yako iwe mzuri. Zote ni katika sababu za yale matokeo na mambo ambayo kwamba wewe mwenyewe umeyafanya katika maisha yako. Kisha imepokewa tena kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, aktharu ma taliju bihi ummati aljanna taqwa Allah wa husnul khalq, kitu ambacho kwamba kitawatia kwa wingi ummati zangu peponi, kitu kitakachofanya ummati wangu wengi wangie katika pepo ni ucha Mungu na tabia njema. Na al-Imamu Ali alayhi salam asema, zinatu sharif at-tawadhu, pambo la sharifu, pambo la mtu mtukufu, pambo la mtu mkubwa ni kuwa na tawadhu, ni kuwa mnyenyekevu, ni kuwa mpole na mtaratibu kwa watu. Sio kuwa wewe mathalan Mungu amekupa cheo ni alim, Mungu amekupa cheo ni sayyid, Mungu amekupa cheo ni imamu msikitini. Hivi vyeo ulivonavyo viwe vitakuwa ni sababu za wewe kunyenyekea, za wewe kuwa utaishi na watu ukijiona mbele yao kuwa wewe si bwana kuliko wao. Lakini maal asafi shadid, leo tukiangalia namna tunavyoishi, mtu akipata cheo kidogo tu huwa ataka kusujudiwa, ataka kutiiwa, ataka kutukuzwa. Sivyo? Ni wakati ikiwa Mungu amekupa cheo, Mungu amekupa utukufu, kile cheo na ule utukufu ukufanye wewe uwe na adabu, ukufanye wewe uwe na hofu, usikutie kibri. Waweza kuwa na elimu, waweza kuwa na mali, waweza kuwa ni sayidi, wewe ni sharifu, waweza kuwa wewe ni bwana mkubwa, lakini ikiwa utakuwa huna akhlaqi, ikiwa utakuwa huna uchamungu, huna tawadhu, hivyo vyeo ulivyo navyo vitakuwa ndiyo sababu ya kukokotwa wewe kupelekwa katika moto wa Jahannam. Itakuwa ndio sababu ya wewe kuharibikiwa. Imepokewa tena riwaya nyingine kutoka kwa al-Imamu Jaafar as-Sadiq asema, at-tawadhu aslu kulli khair, kule mtu kuwa na tawadhu, kule mtu kuwa yeye yuwajiteremsha chini, ndiyo asili ya kila kheri. Kwa sababu ukifanya tawadhu katika maisha yako, Mungu atakunyanyua juu.
Ukijinyanyua juu ukajifanya una kibri, Mwenyezi Mungu atakubwaga. Hata Waswahili wana msemo usema, tungu akimea mbawa akajaribu kuruka huwa mwisho wake, kuku humdona upesi. Kwa hivyo binadamu yatakikana aishi katika ulimwengu hunu akiwa amebobea katika akhlaqi, katika tabia njema, na katika mabwana wa tabia njema ni mtu kuwa na tawadhu, ni mtu kuwa na shukurani. Maana ukiwa una tawadhu utakuwa wewe waishukuru ile neema alokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa habari ya Luqman na Luqmani namna alivyoelezea wasia wake kwa mwanawe na namna tulivyoona katika riwaya zilizopokewa kwa Ahlul Baiti umuhimu wa tabia njema, umuhimu wa mtu kuwa ataishi na watu vizuri. Sasa Mungu aingia katika mlango mwingine, asema alam tarau, hamuoni, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, sakhara lakum, amewasakhirishia nyinyi, ma fi samawati wa ma fil ardh, vilivyoko mbinguni na vilivyomo katika ardhi. Sasa iwatulekeza katika tauhidi, iwatuonesha neema zake ili tumshukuru, tumuabudu. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala astahiki kuabudiwa kwa ukamilifu wake na uungu wake na upweke wake na nguvu zake, kisha astahiki kuabudiwa kwa neema zake anazowaneemesha viumbe zake. Alam tarau, hamuoni nyinyi, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, sakhara lakum, amewasakhirishia nyinyi, ma fi samawati, zilizoko mbinguni, vitu vyote vilivyoko angani vamuhudumia mwanadamu bila mwanadamu kutambua. Mwezi kwa upande wake, jua kwa upande wake, nyota kwa upande wake, zote hizi katika kutembea kwake, kuzunguka kwake, kuna faida, kuna na manufaa ambayo kwamba yaja moja kwa moja kwa mwanadamu. Wa ma fil ardhi, na viliomo katika ardhi ambavyo hatuwezi kuvihesabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamuwezi kuzidhibiti, hamuwezi kuzihifadhi. Wa asbagha alaikum ni'amahu, na akaeneza juu yenu neema zake, amewasakhirishia zilizoko mbinguni, zilizoko angani, amewasakhirishia vilivyoko katika ardhi, kisha ameeneza neema zake juu yenu nyinyi, dhahiratan, neema zilizokuwa dhahir zinazoonekana na watu wote, wa batinatan, na neema ambazo kwamba zimefitika. Hapa Kuna akwali tofauti tofauti kwa wanavyuoni kuhusu neema ambazo kwamba ziko dhahir na neema ambazo kwamba ni batin. Wengine waona neema ambazo kwamba ni dhahir ni vyakula tunavyovila, ni wanyama tunaowaona, ni afia tulizonazo, ni mali tulionayo. Hivi ni vitu viko dhahir. Na neema ambazo kwamba ni batin ni zile akhlaq na hisia tulizonazo, shukurani zilizoko katika nyoyo zetu, uchamungu tulionao, mapenzi tulionayo baina yetu. Hizi ni neema ambazo kwamba ni za siri. Wengine waona la, neema ambazo kwamba ni za dhahir na neema ambazo kwamba ni za siri. Dhahir ni risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na batin ni wilaya ya al-Imamu Ali alayhi salam. Wa fi hadithi ani rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam anna ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, sa'alahu anin ni'ami adh-dhahira wal batina, alimuuliza Bwana Mtume ni zipi neema ambazo kwamba ziko dhahir na ni zipi neema ambazo kwamba ni za batin. Fakala, akajibu alayhi salam sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Ibn Abbas, e Ibn Abbas, amma ma dhahara falislam, ama neema ambayo kwamba ni dhahir ni Uislamu. Wama sawa Allahu min khalqi, na namna Mungu alivyoweka sawa umbile lako. Wama afadha alayka min arrizq, na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekupa katika riziki. Wa amma ma batana, ama zile ambazo kwamba ni za siri, fasitru masawi amalika walam yafdahuka bihi, ni kule Mungu kukustiri kwa yale madhambi na maovu na machafu ulioyafanya, akawa hakuyadhihirisha watu wakayaona. Kila mwanadamu aliyeumbwa asiyekuwa maasum ana makosa yake ambayo kwamba ameyafanya. Kuna mambo ambayo kwamba ameyafanya ni ya makosa, ayajua yeye mwenyewe peke yake, hasubutu kumwambia mtu. Kuna mambo ambayo kwamba ameyafanya ni ya makosa, aweza kuwaambia watu, lakini fulani na fulani na fulani. Kuna na mambo ambayo kwamba ameyafanya hajali kumwambia mtu yoyote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile neema zake amemsitiria yale ambayo kwamba yeye hako tayari watu wayajue. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema kama hiyo, leo wewe watu wa kuangalia, watu wa kuheshimu, watu wa kupenda, kwa kuwa kuna mambo Mungu mwenyewe ameyastiri, ameyafinika, watu hawayaoni. Laiti mambo yale yatafunuliwa wazi, Kila mmoja ayaone, utakosa mahali pa kuweka uso wako. Wa fi hadithin akhar anil Baqir alayhi salam, kutoka kwa al-Imam al-Baqir alayhi salam asema an-ni'matu dhahira an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ma'rifatillah. Neema iliyokuwa dhahir ni Bwana Mtume na kile alichokuja nacho kuhusu maarifa, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tukaambiwa afdhalul ibada, ibada bora zaidi kushinda zote, maarifatullah, ni mtu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumjua Mungu ni kuzijua zile neema zake. Tafakkaru, fikirini, zungusheni fikra zenu, fi ala illahi, katika zile neema za Mwenyezi Mungu, fadhila za Mwenyezi Mungu, utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Wala tatafakkaru fi dhatihi fatahliku, musifikirie dhati ya Mwenyezi Mungu na vile Mungu mwenyewe yuko vipi, yuko vipi. Mkiingia katika barabara hii mutaangamia. Nyinyi cha kukikumbuka, cha kukifikiri ni zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowaneemesha. Wa amma ni'matul batina, ama neema ambayo kwamba imejifita, wilayatuna ahlil bait wa akhdu mawaddatina, ni kutupenda sisi ahli baiti Rasulillah na kuingia katika wilaya. Kwa hivyo neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, na mtu anayekuneemesha ni lazima wewe utoe shukurani, na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kumwabudu na kumpwekesha na kumtii. Tafakari wewe leo, piga mfano, umezaliwa na babako na mamako wakakutupa, kukatokea mtu akakuokota, akakulea, akakusomesha mpaka ukapata kazi, ukawa mtu wa kisawasawa, na ukajua wewe kwamba huyu amenifanyia yote haya aliyonifanyia, wala mimi si mwanawe. Shukurani zako na wema wako kwake utakuwa ni kiasi gani? Kama wewe ni mtu, bila shaka itakuwa ni mkubwa sana, na utamuona mbele yako ni mtu mwenye maana sana. Sasa chochote ulicho nacho ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mwanadamu amezungukwa na neema na fadhila za Mwenyezi Mungu. Na ndipo hapa ikatumika alam tarau, hamuoni, yani nyote kwa jumla. Anna Allaha sakhara lakum, kwamba Mungu amewasakhirishia, kuwasakhirishia nyinyi, yani amevifanya vitu viwanufaishe. Hii ni lakum, hii ni lamu, ni lamu naf'i, ni lamu ya kumaanisha kwamba kinachokusudiwa hapa ni yale manufaa munayoyapata na fadhila zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma fi samawati wa ma fil ardh wa asbagha alaykum ni'ama, akawaenea, akawaenezeshea, yani zikawaenea nyote zile neema zake, zikawa zimewazunguka. Lakini mwanadamu kwa kuwa ni mwanadamu, Mwenyezi Mungu asema wa minan nasi, na katika watu, Man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Katika watu kuna wanaompinga Mungu, kuna wanaomshirikisha Mungu, kuna wanaomkanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena wayafanya haya bighairi ilmin, hawana elimu yoyote, wala huda, wala hawana muongozo aina yoyote, wala kitabin munir, wala hawana kitabu chochote kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu chenye nuru. Hapa kumetajwa vitu vitatu: elimu, uongofu na kitabu. Elimu ni yale mambo ambayo kwamba waweza kuyajua na kuyaelewa kwa kusoma, kwa kufikiri, kwa kutafuta, kwa kutafiti, ukayaweka katika ubongo wako, yakawa ni muongozo kwako wewe. Na elimu yaweza kuwa ni kitu chenye kukunufaisha, na elimu hiyo hiyo yaweza kuwa ni kitu chenye kukudhuru. Itategemea utaitumia namna gani hiyo elimu ulionayo. Wako watu walipokuwa hawana elimu, walipokuwa hawajasoma, hawakusoma, walikuwa katika nuru na uongofu, elimu yao ilipokuwa ya kiasi. Walipobobea katika elimu, wakawa mabingwa, wakawa mahodari, ilikuwa ndio sababu ya wao sasa kupotea na kutoka katika siratul mustaqim. Na ndio al-Imamu Ali alayhi salam akasema, rubba alimi halaka wa ma'ahu ilmuhu la yanfa'u, huenda mwanachuoni mwenye elimu akaangamia na ilmu yake anayo ikawa haimnufaishi, haimsaidii chochote ilmu kama ile. Man izdada ilman wa lam yazdad huda lam yazdad min Allahi illa bu'da, mwenye kuzidi elimu akawa hazidi uongofu, ni elimu tu yeye, basi yeye hazidi ila kuwa mbali na Mungu kila siku. Huda, uongofu ni ule utakaokuupata kutoka kwa wale murabbin wacha Mungu. Ukae na ulama usalihin, ukae na wacha Mungu, ukae na watu wenye elimu, wawe watakuongoza, wawe watakulekeza. Hapa utakuwa wewe wapata kitu chaitwa huda. Kitabun munir ni kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Hapa ni uongozi, uwe wewe waongozwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hawa wanaojadili, wanaompinga Mwenyezi Mungu, wanaomkanya, hawana elimu, hawana hidaya, hawana kitabu. Na walipokuwa hawana vitu vyote hivi, ndio ikawa ni sahali na ni rahisi kwao wao kupinga ukweli, kwa sababu hawana mato ya kuuonea.
Hawana mashikio ya kuweza kuusikia, hawana moyo wa kuweza kuelewa. Na ndio ukaona leo katika ulimwengu upotevu, leo katika ulimwengu uharibifu ni mwingi sana kushinda ndia ya haki, kushinda uongofu, kushinda usawa. Na katika mambo yanayosikitisha ni kwamba katika wakati al-hadhir, masala ya kusoma dini, masala ya kujifundisha mambo ya Mwenyezi Mungu yamekuwa machache. Watu wamekuwa mbali na ndia ya Mwenyezi Mungu. Sasa watu kama hawa Mwenyezi Mungu asema wa idha qila lahum, na wanapoambiwa ittabi'u ma anzala Allahu, yafuateni yale aloyateremsha Mwenyezi Mungu. Qalu, wao husema bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, sisi tutafuata yale yale ambayo tuliyakuta kwa wazee wetu. Awalau kana shaitani, hata kama ibilisi shaitani, yad'uuhum, awalingania wao, ila adhabi sair, kuwapeleka katika adhabu ya moto uliokuwa mkali. Manake ikiwa huna elimu, huna hudaa, huna kitabu, kiongozi wako atakuwa ni sheitani. Na sheitani akishakuwa ni kiongozi wako, barabara yake atakayokutukua kukupeleka na kukuongoza moja kwa moja itakuwa ni barabara ya motoni. Lakini ikiwa una elimu, una hidaya, una kitabu, utatembea katika barabara ya wale ambao kwamba wafuata ndia ya Mwenyezi Mungu, minan nabiyina wasiddiqina washuhadaa wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mitume, siddiqina, mashuhadaa, waja wema watakuwa ndio kielelezo chako, ndio ruwaza yako, ndio mwelekeo wako. Lakini ikiwa huna chochote, basi wewe utabakia na kuwa ni mwenye kufuata mila ulioikuta kwa wazee wako. Utakuwa wewe sasa ni mwenye kumtii sheitani, na shetani atakuwa moja kwa moja ni mwenye kukuongoza, kukupeleka katika ndia ya Jahannam. Waman yuslimu wajhahu ila Allah. Mbea sampuli ya pili sasa. Wale waliopotea tumewasikia habari zao. Sasa Mungu asema yule mwenye kusalimisha amri yake, uso wake, yani dhati yake, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsin, na yeye akawa ni mja mwema, fakad istamsaka bil urwati lwuthqa, huyu ameshikamana na kamba ambayo kwamba ni ya kisawasawa yenye nguvu. Wa ila Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu, aqibatul umur, ndiyo mwisho wa mambo yote. Mambo yote yangazunguka, mambo yote yangaenda, mwisho wake na mwelekeo wake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala, jueni na mufahamu, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, tasirul umur, vitu vyote viko safarini vaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa kwa leo tutakoma.